Wewe mwanamke wewe.
Jamani mimi ni wa ndoa hata si usiku.
Hata kama wandoa.
Wewe
Kwa kama wandoa ndo unafanya nini?
Jamani ingia ndani.
Kwa kama wandoa nikuogope.
Simu yangu.
chukua hiyo.
Nikuogope kama wandoa. Chaku.
Basi basi ingia ndani.
Chaku unanimwangalie.
Utaua.
Nitaua nini?
Yaani mimi ndoa raia.
Kumbe na mnazo eh? Wewe unao umetoka Milembe. Mwangalie. Chevu kazi zetu angalie. Lo. Kumbe hapa hamna hata mtu chenga huyu. Sura kangedele.
Kilichokuleta nini?
Samahani. Naomba unisikilize kwanza. Toa hasira. Najua umekasirika. Yule binti yule nilienda Bukoba kununua ndizi. Walikosa chenji. Ile nikamuongeza tu. Akaambia bana nenda binti kakae naye.
Hivi Chaku, unachokiingia unakijua? Hicho ulichokuja kuniambia hapa umekiwaza mara mbili ukakifikiria mpaka unakuja kuniambia hapa. Sikiliza, na akili timamu, najielewa na wewe unajielewa. Ulichokifanya unakijua. Chaku, sitaki heka heka, sitaki.
Naomba nisikilize, wewe ndio uko kwenye moyo wangu. Yule hayupo kabisa. Mimi tumekaa hapa karibu ni miezi mitatu eh. Nakupenda. Kwanza mimi simpendi. Nipe miezi mitatu mimi namwacha yule. Yule anaongea kama cherehani. Eh? Mimi salivu anaongea tata tata. Mimi nakupenda wewe. Unaletea chakula, nakula, eh? Kila kitendo unaona unanifanyia mimi. Mimi niko na wewe. Uko moyoni mwangu. Ukipasua tu unaniona. Eh? Umenisamehe.
Lakini Chaku bwana, tatizo lako bwana, mimi sometimes nakata sikuelewi yani. Yaani hata sijui kwa nini unanifanyia hivi. Sijui kwa sababu unajua mimi nakupenda au.
Basi ameisha. Ndio maana nimekuja kuomba msamaha. Unajua mtu mzima akija kuomba msamaha, unajua kweli amekosa. Ndio maana nimekuja mwenyewe. Naomba unisamehe. Eh? Dali. Baby. Umenisamehe. Sawa. Wewe jamani, unisamehe. Hebu samahani. Basi naomba nichumu kidogo. Eh? Nichumu kidogo na ndo tunalizika. Nichumu.
Bwana,
Nichumu kidogo basi. Utaki. Basi.
bwana.
Asante. Kweli kabisa. Sipendi. Bye.
Bwana Chaku.
Ah. Vipi tena mbona nyula mdomo?
Ulikuwa wapi?
Mimi natoka huko nje. Kanuni mimi natoka wapi?
Yaani naomba ujue mimi ni mwaya nimesoma ziko hapa.
Na kujua mwaya umesoma, haya niambia natoka wapi?
Ulikuwa umeenda kwa yule mdada aliyenimwagia maharage.
Sitoki kwake mimi.
Hivi naomba nikuulize.
Ah, niulize.
Yule mdada mnanili? Unampenda?
Sikiza nikwambie kitu. Uelewe. Huyu mdada, ujue hii nyumba ya familia. Nisikize kwa makini, hii nyumba ya familia. Upande ule kule wa kwake, upande huu wa kwangu. Yeye ana share humu.
Kwa hiyo familia na familia mnalala naye.
Ah, hamna. Unajua familia inakuwa naona kama vile unakuja kuchukua hii nyumba. Kumbe hakuna. Wewe mke kama mke wangu.
Yaani Yaani toka nimekuja, yaani naona tu maruerue maviruirui hapa. Yaani nimeshakutana na vitu vingi. Kwanza hata humu ndani sijui kama hata ni pa kwako.
Hii nyumba ya kwangu. Ya kwangu kabisa. Sasa unajua nyumba za familia lazima mgawane nyumba za familia. Mimi nakupenda wewe mtu wa kiaya, eh? Mtoto mzuri, eh? Hebu jamani, eh? Jamani, sio mtoto eh? Check shavu shavu, eh? Mtoto line line, eh? Nikuache kwa mtoto wa kiaya, mtoto una mapozi, eh? Jamani. Wewe mtoto mzuri bwana. Ziwa konzi, eh? Kuwa na amani. Usimwone wivu wala nini yule. Mimi nakupenda ujue. Sikiza nikwambie kitu. Ukifa nikakuzika tu. Na mimi nikifa uje unizike. Unaelewa eh? I love you. Ah, toto chocho. Mimi nakupenda wai bwana, una akili. Nini tena? Nijua anakuja Asmani.
Jamani, hapa tutakuja kuungatwa na nanili na matandu huku jamani. Ili sio inaishia sana ita. Kwa shazi. Kwa shazi.
Hey.
Hebu njoo jamani, msichana gani? Msichana wa aina gani ambaye hata ujinanili ujizingatii usafi? Eh? Wakuwa kujua robusha. Jamani, kwa nini uko uchi? Nakuuliza.
Koma nimekauchi hizi nini nilizovaa nguo au nimevaa makaratasi hapa au nimevaa nini? Unaona yani unanionaje kwanza?
Hebu chukua kitenge ujistiri. Mwanamke unakaaje uchi jamani?
Ah wewe Niambie umenitia nini?
Wewe unaona nakuwa hivyo unaenda kutembea uchi barabarani.
Ah.
Yaani hapa huko.
Vaa wewe, jistiri wewe basi, jistiri wewe.
Anyway, naona hamna kitu kichwani. Nimekuja kukuambia hapa inabidi tuendelee kufanya usafi. Kuna matandu hapa jamani, watakuja kutunga hata viozi pamoja na matandu.
Ndio ulichoniitia hicho ama kuna lingine?
Hiyo ni mpango wa zamu. Wewe sasa usafi si uelewi, naona umezoea vya umaraya vya kukaa umevuavua manguo mafupi. Yaani automatic wewe ni maraya unavyoonekana.
We mama koma. Naomba ukome. Tena uishie hapo hapo. Tena huku tunakoelekea wewe, nitakuja kutembea na baba yako uniite mama ili uniheshimu. Ndio unachokitafuta.
Yaani mimi nikuite wewe mama, wewe takataka.
Sasa kumbe sasa unaleta dharau. Tatizo unaleta dharau. Yaani mimi nije nitembee na baba yako niite mama uniheshimu. Ndio naona tutaishi vizuri humu ndani upo. Yaani nitakuchakaza. Tena ningekuwa unapendwa sana na mwana wako umezidi uchafu na ndio maana mwanaume wako kama kunipata mimi mwenzio msafi upo.
Una usafi gani?
Ha.
Anakutumia tu shakuwa unakuwa used. Una chochote. Yaani zamani ni mimi ambaye nimetolewa mali, nimepatwa kwetu na gari. Mimi ndio ninao umuhimu. Sio vitu vya wewe eti anakutumia nini. Hapa ni uwanja wangu, utapewa notice. Full stop, sitaki wachafu kwangu. Wachafu watoke mbele. Wapewe notice. Tafuta pa kuondoka uondoke.
Kwenda huko, nenda huko.
Ondoka.
Ungekuwa na elimu ungekuwa na kijumba kama hiki, kijumba kieleweke. Eti toka kwa taarifa yako hapa nipo tu kwa muda wote nikiamua kuondoka naondoka, nina hadhi ya kukaa kwenye nyumba ninayoitaka mimi, nina pesa kukaa kwenye nyumba ninayotaka mimi. Unajiongelesha nini? Eti Miss Bukoba, Miss Bukoba ya nyo. Nyo. Huu moto mwingine umeuvamia mama,
Mwami. Mwami.
Mwami nini? Tenzi chako au chako master. Mwami nini? Ah, jina gani mwami kama mabuga kienyeji. Ah, sema nini?
Chakula kimeiva, nikaa nakwambia uje uamke ule.
Ah. Sasa mwami. Ah. Ah. Sogeza basi kwa nitakanyaga. Ah. Sije kuona ya maji. Haya basi tosha. Ah. Tosha, tosha. Tume. Mbona mbili ugali?
Huu hapa ni wa kwangu, huu hapa ni wa kwako.
Wow. Ule. Hey.
Ili chuzi la kwako. Wewe uchuzi gani umepika huu? Afu waya kupika tamu. Wewe chuzi gani vile wewe mtu una ile kila kitu kinaonekana watu wanapiga mbizi. Chuzi gani sasa hili? Eh?
Nanili, kama unani kama huwezi kula ngoja nani nikupatie kijiko.
Hii. Ana.
Hujazoea.
Ka. Wewe chuzi kama kisima cha mwanalumango, maji ya kisima. Wewe kupiga gani huko? Nimehangaika hapa, nimenengeneka, nimefika. Hii kamasi, tarika kamasi bwana wewe. Utatemea mate. Sasa uweze kunyoka kama mimi hivi. Ule unakula hivi.
Mimi siwezi, haki ya Mungu.
Sasa unataka ule hivyo sasa. Si utatia mafua ugali wenyewe na mboga yenyewe utatia kama kamasi. Ninawishe. Ninawishe. Shaga hili. Shaga hili kula. Basi tosha. Basi inatosha. Tulale. Kama hujafunzwa bwana. Kama maji ya kisima kizama na lumango, sio chuzi gani? Ndio umefunzwa mwenyewe hapo. Tume. Nimengeneka hapa nimefika. Nimechagua mboga, nimechukua kisamvu. Tanyongo mama wewe wambegeje. Da. Una wambegeje za uzazi.
Naomba koti langu liko nivae, nasikia baridi.
Koti. Utafunika msuli lala. Nini? Ah, sasa unaogopa kitu gani? Kwani hujawahi wewe? Hujawahi? Ugali nyinyi nilikula ovyo, chuzi la ngomani. Wewe. Hii. Sasa unaogopa kitu gani? Wewe. Hii. Basi lala, lala nikusema tutafanya lala. Kesho nitalala hivi hivi nitavumilia. Ka, jamani. Unaruka kango mamdundiko. Ah, si hujawahi wewe? Mama. Sasa usiende ukutani sasa, rudi huku. Rudi huku. Basi lala. Kesho. Ai, hapa ilango nimetoa bure tu. Hakuna cha maana. Ugali ovyo, chuzi lenyewe la zegele segele. Ah. Come in, come in. Malaba. Ah, karibu.
Asante.
Nikusaidie nini?
Kuna mama amenielekeza nije hapa, mweupe mnene, ameniagiza, amesema nije hapa, nikishafika hapa kuna mtu nitamkuta, sijui ndo wewe.
Ah. Si unacheka mke wangu huyo. Si mnene mnene hivi. Ile mke wangu huyo. Nikusaidie nini?
Mi ni mfanyakazi wake wa ndani.
Ah, dada wa kazi.
Ndio.
Vijana wakwambia back sita. Sasa yule mimi mke wangu na hapa mimi kwangu. Hii nyumba ya kwangu. Karibu sana.
Asante.
Hapa umefika. Ondoa hofu, ondoa buguza. Una vigezo? Maana hapo bwana kuna vigezo. Vigezo hivi viwili si utaviweza?
Ni vigezo gani?
Ngoja kwanza subiri kidogo. Hebu subiri kidogo hapa. Hapa hapa, hapa hapa. Hebu bindi kidogo, zunguka, zunguka. Okay. Okay. Sogea, sogea hapa. Naiona ipo, ipo, ipo. Ipo. Sasa nisikilize. Hiki cha kwanza umechemka kidogo. Kigezo kidogo kina shida. Sasa kigezo cha pili hicho nataka nione. Je, kitafanikiwa? Sasa nisikilize. Mshahara kwa bebe gani?
Niambie 50,000 kwa mwezi.
50,000 kwa mwezi. Mimi nitakuongeza la kwenye 50 pale nitakuongeza 250,000 ile 300,000.
300.
Mimi na hela. Toa hofu. Mimi si ndo bosi humu. Mimi ndo humu mwenye nyumba. Mimi ndo baba mwenye nyumba. Yule mke wangu. Usogee kidogo, sogea kidogo. Bendi kidogo, bendi. Kidogo tu bendi. Njoo basi. Njoo kidogo tu. Ah, cheupe. Twende twende ndani. Tangulia. Ah, tangulia. Ah, shapata mchu.
Hodi. Karibu. Asante.
Karibu mama.
Kwema mwanangu.
Kwema mama, shikamoo.
Marahaba, vipi?
Safi, karibu.
Haya.
Karibu mama.
Mimi nimefika hapa kuhusu mambo yetu yale, unajua mwisho wa mwezi. Nimefuata pesa za mlinzi 3,000, pesa za dawa 3,000 ya kupulizia, nataka na shilingi 2,000 ya takataka.
Ile dawa ya kupulizia wadudu chooni. Sawa 3,000. Kwa hapo inakuwa kama 7,000 7,000.
Jumla 8,000 mama.
8,000 wapi mama?
8,000 mama.
Kwa mmeongeza buku, unataka kuchukua mama kwa nani?
Amna, imepanda sasa hivi mzazi. Si unajua tena?
Kwa hiyo maana sisi tunashindwa kuhudhuria kwenye vikao, ndio maana hata hatujui bei zinapanda sijui
Na ndio maana mkiambiwa karibuni kwenye vikao, mko nyuma.
Tuko nyuma.
Msiwe nyuma wanangu. Sasa tukija kupeni bei. Hey, jamani ndio hivyo.
Tunaanza kushangaa.
Mnaanza kushangaa. Mambo sasa hivi yanaenda mbele, yarudi nyuma.
Kweli mamangu. Basi sawa, hamna.
Huyu kwani huyu msichana anatokea wapi? Huyu mnyasa huyu. Eh? Kwani huyu chizi eh?
Hana uchizi wote mama, mzima kama unavyomuona hivi.
Yaani sikia nikwambie we mama. Kabla hujaanza kuongea porojo zako uliza mimi ni kabila gani. Mimi ni Muhaya, nimesoma ziko hapa. Yaani nianze kuchibizana na wewe unayemkia kwenye majumba watu na vidaftari hivyo vya 500. Mimi nina degree, nina diploma, nina stashahada. Mimi nimesoma, msinione kuzunguka kwenye manyumba ya utope haya ni kudondokea hapa. Kwetu tuna hela. Sijui kama umenielewa.
Wewe mbona una matatizo, una shida gani? Huyu mtu mzima huyu, kwa nini unashindwa kuongea naye hata kistaarabu?
Subiri kwanza. Huyu mnyasa
Unamuona mama alivyo, ni mnyasa mnyasa piwa kabisa anaonekana.
ndo maana mpaka mavazi yake hayaeleweki.
Afanya
Hivi wewe mnyasa wapi kwanza usiokuwa na adabu na wazee wa watu, watu wazima kama sisi, unakwenda kutuvunjia adabu kama hiyo? Bora mimi niliyosoma nikaishia darasa la pili kuliko wewe uliokuwa na degree. Degree gani uliokuwa nayo wewe?
mwambie mama kidogo.
Angalia kwanza huo mgauni ulivyouvaa umekukurumka mpaka miziwa yote. Hivi kwanza nataka nikuulize, hii gauni inakosa kunguni au chawa au viroboto? Mpaka mende au umewavaa nao? Eh? Kwani huyu anaishi humu ndani?
Ndo mke wa mwenye nyumba wewe unavyo.
Ndo huyu ndo mume wa yule mzee chako. Ah, unaona mpaka ananipoteza kusema huyu.
Sasa nisikilize. Anyway, naona kama unapoteza muda. I don't have time. I'm passing through the time. Natembeaga na muda sana. Sijui kama unanielewa. Iko hivi. Siwezi kubishana na mtu kama umekauka kama mwiba wa samaki.
Kwa huyu.
Alafu viatu vyangu uvue, mimi sipendi kuvalia na viatu. Umemuona kama hivyo alivyo. Kitu cha mtu akichukua anabeba, anavaa anaondoka nacho. Hivi si anatafuta matatizo huyu mama.
Kwanza nakwambiaje? Nakwambiaje? Baba alipokuwa malaya hapa kijijini hajaacha wanawake. Yaani hajamuacha mtu.
Ndio mama.
Wanawake wote wewe safisha safi mpaka watoto wa shule. Mpaka wake wa wazee wenzie, watu wazima wazee wake zae, wazake yeye wote amsafisha. Yule baba. Usije ukaona kwamba yani ipo siku wazee wenzie watamuingilia kinyume kisichohusika.
Sio nini?
Unauliza? Watamuingilia kinyume kisichohusika yule babu, kwa sababu amezidi umalaya. Babu malaya kweli kweli yule. Utasikia tu. Mzee Chaku akishafanya kazi yake.
Kinyume kisichohusika kinamuhusu.
Ko malaya sana huyu mume wake.
Mama, kwani wewe unajua maumbile yasiyohusika? Utakuja kusikia tu. Kwa heri mwanangu.
Haya mama, basi nitakuletea hela yako kule kule, sawa?